Siku moja tangu kuripotiwa tukio la mjane aliyefukuzwa kwenye nyumba anayodai ni ya mume wake, serikali imeunda tume ya wataalamu kuchunguza madai hayo ili haki itendeke. Mchana wa Septemba 23, 2025, mwanamke mjane aliyejitambulisha kwa jina la Alice Haule alidai kuvamiwa nyumbani kwake na watu waliodai kumdai marehemu mume wake shilingi milioni 150. Watu hao waliodai kuwa na barua ya kibali kutoka kwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni walimuondoa kwa nguvu Alice na familia yake pamoja na wapangaji waishio katika nyumba hiyo, jambo linalotafsiriwa kuwa ni uvunjifu wa sheria. Baada ya kutokea kwa tukio hilo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ametembelea eneo hilo leo Septemba 24, 2025, akisitisha shughuli zote katika eneo hilo mpaka pale uchunguzi utakapokamilika. Kwa mujibu wa maelezo ya Chalamila, nyumba hiyo ilikuwa inamilikiwa na Justin Rugahibula pamoja na Alice Haule kuanzia miaka 2007 2008 mpaka mwaka 2011 ambapo iliuzwa kwa mtu aliyejitambulisha kwa jina la Mohamed Mustafa. Mwaka mmoja baadaye Alice alienda katika Wizara ya Ardhi kwa ajili ya kuzuia uuzwaji wa nyumba hiyo, lakini akakuta tayari zoezi la uuzwaji wa nyumba limekamilika, hivyo madai yake yakashindwa kufika mahakamani. Kutokana na maelezo hayo, Chalamila ameunda kamati maalum itakayohusisha maafisa kutoka Wizara ya Ardhi, Tume ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU na Jeshi la Polisi watakaofuatilia madai hayo kwa kina ili kugundua ukweli. Aidha, Chalamila amewataka wataalamu hao pamoja na walalamikaji kukutana ofisini siku ya Ijumaa Septemba 26, 2025 ili kufanya mazungumzo na kufikia mwafaka, akisisitiza kuwa haki itapatikana bila kujali hali ya walalamikaji.
Mambo machache ambayo nataka niyatolee msisitizo. Kisifanyike kitu kingine chochote. Mpaka sasa vyombo kwa uharaka mkubwa mno vijiridhishe haya machache ambayo yamelalamikiwa. Moja, umadhubuti wa nyaraka zilizo transfer. Lakini mbili, na masuala haya ya umiliki kwa ujumla wake. Tukifuata sheria leo, hata tukaenda mahakamani leo, maana yake ni kwamba mwenye hati ya nyumba hii ndugu Mohamed. Si kama mnaelewa ndugu zangu. Kwa nihitimishe kwamba sio vizuri sana kunyang'anya mali ya watu. Watanzania naomba hili walielewe, na hasa wa Dar es Salaam. Hautapata faraja na furaha ukikaa na mali ya mtu yoyote. Unaweza ukahisi umefaidika, lakini hautakuwa na furaha ya moyo mpaka unaingia kabrini. Kwa nyumba hii, Mama Alice na ndugu Mustafa wote wawili, ukweli wote wawili wanaufahamu, pamoja na kwamba hapa tunahangaika, ila hawa wawili wanafahamu. Kwa hiyo hawa wawili hawa hakuna anayeweza kuishi kwa amani hapa mpaka wanaingia kabrini. Hawa wawili hata tungesolve kwa namna gani. Kwa hiyo tunahitaji sana, tunahitaji busara za mioyo yao nje kabisa na misingi ya kisheria ikiri kuhusu haya yanayozungumzwa, na ndipo furaha ya moyo itatokea. Kama ni kweli waliuziana au walikopana, mama anakiri kwamba mambo haya yalishakuwepo. Mkuu wa wilaya utaunda timu ndogo kwa kusaidiana. Sasa nitakuletea wataalamu kutoka Wizara ya Ardhi kwa kamishna msaidizi wa Dar es Salaam na jeshi la polisi, watu wa usalama, watu wa TAKUKURU, watakaa kwa pamoja, mtapitia nyaraka hizi kwa pamoja, tutatoa majawabu kwa pamoja ili mambo mengine yaweze kuendelea. As of now hakuna kesi mahakamani inayohusu ardhi hii, kwa sababu mama mwenyewe amekiri kwamba waliitoa kesi wapi? Mahakamani, ili waweze kukaa mezani.
Nilifungua tena.
Ulifungua tena.
Ndio, lakini hawatoi control number, nikienda sipewi ushirikiano.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba mpaka sasa hakuna kesi.
Iko mahakamani.
Hakuna kesi ambayo yani kesi ni mpaka isajiliwe. Kwa hiyo mpaka sasa ni kwamba kesi ya ardhi hii haijasajiliwa. Kwa hiyo kwa muda huu hamna kesi mahakamani. Kwa hiyo mama huyu atapata msaada pia wa kisheria. Atapata msaada pia wa nini? Wa kisheria, ili kuweza kuisajili kesi hiyo kama ambavyo yeye anatamani iwe.